Anafaa kuwa akifanya katika maisha yako, na wewe pia kama ndugu yake ama dada yake, kile unafaa kuwa unafanya katika maisha yake. Kwa hivyo hii ni tende nikutende, ni kune ni kuku, ni nyoe ni kunyoe. Tuko pamoja? Kile nitakuwa ninahitaji kuwa na kutendea kama ndugu yangu, kama dada yangu, na kile unafaa kuwa unanitendea kama ndugu yako na kama dada yako. Hiyo ndio tunaenda kujifundisha siku ya leo. Na kuna mambo masita, na ninadhani haya tu sio peke yake tunafaa kuwa tunatendeana, lakini kwa haya yatakuwa mwongozo mzuri tunapoendelea kushirikiana mmoja kwa mwingine. By the way, hakuna kupendana bila kuhudumiana. It is good I tell you that. Hakuna kupendana bila nini? Kuhudumiana. There is no love without serving one another. So kuna ile sasa nafasi ya mahali nafaa na kuhudumia kama dada yangu, na kuna wakati utakuwa ukijitokeza nawe unapata nafasi ya kunihudumia, ya kunifanyia jambo kama dada yako ama kama ndugu yako. Kitu ya kwanza, tunapo serve one another, tutakuwa tukifanya nini? Nataka tutasoma maandiko katika kitabu cha Mitume mlango wa 4 mstari wa 31. One of the thing ya kufanyia mwenzako wakati unamchukua kama ndugu yako na kama dada yako, tunaiona katika kitabu cha Matendo ya Mitume, nikasema mlango wa 4 na mstari wa 23. Mlango wa 4 na mstari wa 23. Maandiko yanasema hivi, tasoma kwa Kiingereza lakini usiogope, hapa lugha yetu sahihi ni lugha ya Kiswahili. Tunasema katika mstari wa 23, when they were released, they went to their friends and reported what the chief priest and the elders had said to them. When they were released, they went to their friends and reported what the chief priest had and the elders had said to them. Hawa ni kina nani? Biblia inaongea kuhusu mitume wawili ambao walikuwa wameponya kiwete hapo mbeleni, na walikuwa wanapeleka injili kuhusu vile Yesu hayuko kaburini, amefufuka. Nao kukawa na wengine tunawaita Mafarisayo na makuhani, wakawa wanakerwa sana kwa ile huduma ambayo Peter na Yohana walikuwa wanaeneza katikati ya watu. Kwa hivyo maandiko yanasema wakawashika, na walipowashika wakaanza kuwa threat. Kuwa threat kufanya nini? Kuwashurutisha, wakiwaambia ya kwamba kama mtaendelea kusema Yesu amefufuka, kama mtaendelea kusema Yesu ni mwana wa Mungu, kama mtaendelea kusema Yesu ni mwokozi wa ulimwengu, sisi tutawaua na tuendelee na maisha. Lakini maandiko yanasema hawa wawili wakasurutishwa. Hata kuna mahali maandiko yanasema wasee walijadiliana, wakasema.
Walienda kwa waaminio wenzao wenye nao wanaonekana walikuwa wamekusanyika mahali pamoja. Na wakati walienda walifanya nini? Walianza kuwahadithia penye wakati walikuwa mbele ya wazee na Mafarisayo ni nini kilikuwa kinafanya nini kinatendeka. So what am I talking about? Walifanya kitu ambacho kumwaga roho zao na uchungu wao na maumivu yao kwa wenye watakao waelewa. Bwana asifiwe sana. So number one thing that we need to do to one another is to attend our emotional needs. Emotional needs ni nini? Kuna jambo linatendeka kwa maisha yako kama hili lilitendekea Hawa, ambayo ukiangaliwa labda hakuna mtu anaona ukidondokwa na damu, lakini moyo wako unamwaga damu, moyo wako umekerwa, moyo wako una uchungu, moyo wako hauna amani. Labda ni mama alikukufia, labda ni mtoto amekukufia, labda ni kazi umefutwa, labda kuna janga unapitia ndani yake na unaumia ndani ya moyo wako. Unahitaji ndugu yako mwenye anaweza kukumbatia akwambie hauko peke yako, we are with you in the whatever you are going through. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika hii core value yetu lazima tuwe na nafasi ya kujuana, hivi kwamba nikijua unapitia katika hali ngumu, naweza kulia na wewe, naweza kusimama na wewe, naweza kushiriki katika ile hali ngumu unapitia ndani yake. So that is number one thing tutakuwa tukifanyiana mmoja kwa mwingine, attending to our emotional needs, giving a shoulder to someone. Mwambie lilia hapa, toa makamasi hapa, nawe huku unafanya nini? Unampapasa. Si kumaanisha hivyo physically, lakini ni kukua unaweza kuaminika eti kwamba mtu anaweza kumwaga roho yake kwako. Amen. That is number one thing. Number two thing tutaiona katika kitabu cha Mitume bado hiyo 4 mstari wa 34, verse 34. That is verse 4 inasema, there was not a needy person among them, for as many as were possessors of lands or houses sold them and brought the proceeds of what was sold and laid it at the apostles' feet, and distribution was made to each as any had need. Now, hii nayo ni hatua ya pili. Wakati mimi ni ndugu yako na wewe ni dada yangu, hata mahitaji yako ya kawaida, the physical need. Physical need zinajumuisha nini? Zinajumuisha mavazi, zinajumuisha pesa, zinajumuisha chakula, zinajumuisha hospitali, zinajumuisha nyumba. Hizo zote tunaziita physical needs. Are we together? Na hili kanisa likawa mfano mzuri. Najua kuna watu wameanza kuogopa, especially Kenyans. Usiogope kabla tufike hapo. Hatuwezi tukakosa kutenda Biblia kwa sababu sisi ni Wakenya na Kenya conman ni we. But even then lazima tutekeleze nini? Biblia. Hili kanisa maandiko inasema ya kwamba walipokuwa wanakusanyika pamoja, unajua wakati mnakaribiana na Mungu, mtu ni kama unamjua zaidi, ama ni kama unaguswa na jambo ambalo linamhusu. Kisikia ndugu yako amefungiwa nyumba, hata kama utamlipia nyumba, unaweza kumkaribisha, mwambie kitambo upate pesa, kuja ulala wapi? Sio ni physical need, umesaidia ndugu yako. Ukisikia dada yako hana chakula ya kukula kwa nyumba na uko na unga mbili kwa store, kama ndugu yako na dada yako, hauwezi ukamwambia wewe enda tu, tunaendelea kukuombea. Utaingia kwa kabati yako, tachukua hiyo unga moja, mwambie dada, siwezi nikakutana na mahitaji yako yote, lakini ili usikufe kesho ikupate, enda ukule Are we together? Hili kanisa maandiko yanasema kuna wengine walikuwa wanausha mashamba na wanaleta fedha zote wanapatia mitume, nao mitume wanatafuta mahitaji ndani ya kanisa, na kila mtu alikuwa anapatiwa kulingana na mahitaji yake. Hiyo ni kumaanisha nini? Hakuna mtu alikuwa na hitaji katika lile kanisa. One of the thing itafanya hili kanisa kukua mega church ni zile miujiza zitatendeka wapi? Lakini kabla tuombee kiwete atembee, tunafaa kulisha mtu ashibe kwa tumbo. Hiyo ndio the first miracle. Are we together? Na hiyo hatufai kukaa hapa masaa matatu magoti ikiwa chini. Hiyo ni mambo ya kuona na macho na kujua na kusikia na kukaribiana. Tunajua tushida tudogo tunahitaji sisi tufanye hizo miujiza kabla tujaitiza zenye Mungu peke yake ndiye anaweza kufanya. Tell somebody, I'm going to work a miracle for someone.
Work a miracle for somebody.
Amen. To attend the physical needs for one another. The other thing hili kanisa linafaa kufanya mmoja kwa mwingine iko katika kitabu cha Luka mlango wa 15 mstari wa 5 na wa 6. In the book of Luke wa 6 na wa 9. The book of Luke chapter, kitabu cha Luka mlango wa 15 inasema, mlango wa 15 mstari wa 6, kisha nitaruka niende mstari wa 9. Inasema, and when he comes home, he calls together his friends and his neighbors, saying to them, rejoice with me, for I have found my sheep which was lost. Mstari wa 9 unasema, and when she has found it, she calls together her friends and neighbors, saying, rejoice with me, for I have found the coin which I had lost. Now, point number 3 yenye tutakuwa unahitaji tukufanyie is to celebrate you when you have succeeded. To celebrate the victories, to celebrate the wonders, to celebrate the achievement yenye Mungu atakuwa akifanya nini katika maisha yako. By the way, furaha haiafikianangi ukifurahi peke yako. Umewahi kujiangalia kwa kioo? Ukifurahi, unafurahi mpaka unajiaibikia. Lakini wakati umeita watu, hapa kuna kitu Mungu amenitendea na ninataka kumshukuru, nikikukaribisha tusherekee pamoja. Hii maandiko imesema, ni yupi wenu ambaye akiwa na kondoo 100 alafu moja ashikwe na majani kule kichakani, atakosa kuacha zile 99 na aende akatafuta mmoja? Sasa hapa sitaki kuongea kuhusu wenye dhambi. Najua hiyo inaongeaga kuhusu wenye dhambi, lakini ni mali ya mtu. Na ni nani huyo atakayekosa kwenda kutafuta yule mmoja alifanya nini? Alibaki kule nyuma, na akimpata, maandiko yanasema atambeba amulete nyumbani. Kisha hata stop hapo, kwa vile furaha itakuwa imemjaa, ataenda kwa marafiki wake akiwaambia, kujeni, ile hofu nilikuwa nayo sasa siyuko nayo, sababu kondoo wangu Shilingi yake moja. Akiipata atatukujia, atatuambia sasa nimepata nini? Shilingi yangu moja ilikuwa imepotea. Hapa nimepiga kitoweo na nimepiga nyingi. Kuna makuku hapa, kuna soda na kuna muziki. Mukule tuweke muziki. Hau niho turatuona. You need people to celebrate with. Bwana asifiwe sana. Na victory zitakuwa nyingi sana hapa. Because as we celebrate, tukishukuru Mungu kwa kile ametendea mmoja wetu, imagine line imesonga. Hiyo siku ingine ni kwa Jane, hiyo ingine ni kwa Mutoria, hiyo ingine ni kwa Neli. Si tunaenda mwaka matoke igora nyumba ta inya ũguo rĩ, tukĩrĩ sawa? Si tuko sawa? So we need people to celebrate with, lakini not anybody. I better tell you the truth. Siku hizi kwanza tunafugaga na kuweka ubwakali. So we cannot allow any. Lazima tujuane na tukaribiane. So that as you come to my house, I know I'm safe. Are we together? As you come to my house, I know I am safe. Amen. Hapo nimetoka. Sasa tuko ya nne. Ya nne ama ni ya tano? Ya ni ya nne. In chapter 7 ya Luka, mstari wa 12 kuna kitu inasema. Chapter 7 ya Luka, hapo kuna kitu inasema. Na namba ya mstari wa 12, 7 verse 12. Sasa tuko kitu ya nne yenye tutakuwa tukifanyiana mmoja kwa mwingine. Inasema, as he drew near to the gate of the city, behold, a man who had died was being carried out, the only son of his mother, and she was a widow, and a large crowd from the city was with her. Now, hii najua tunaijua pia ni hadithi ambayo Yesu alijumuika ndani yake, lakini sitaki kuongea kuhusu Yesu, nataka kuongea kile kilikuwa kinaendelea. Na before niende point hiyo inasema you need us to attend you in time of adversity. Unatuhitaji tushiriki na wewe na tufanye majukumu yenye hautakuwa na nguvu ya kufanya, tutafanya kwa niaba yako wakati wa adversity. Wakati wa adversity ni wakati kuna kitu kibaya kimekutendekea. Kuna kitu kibaya kimefanya nini? Kimekutendekea. Kama haya maandiko yanasema huyu mwana, kuna wakati Yesu alikuwa anaenda kuingia mji unaitwa Nain, alikutana na kundi la nani? La watu, na hili kundi lilikuwa limebeba jeneza ya mtu aliyekuwa amefanya nini? Amekufa. Na kukawa na umati mkubwa kutoka kile kijiji wakifuatana na ile nini? Na ile jeneza. Walikuwa wanafanya nini? Wanasaidia mama mjane mwenye alikufiwa na mtoto wake. Sasa mama huyu hangeweza kujibebea nini? Hiyo jeneza. Mama huyu hangeweza kwenda kujichimbia kaburi azike mtoto wake. Mama huyu hangeweza kuleta watu pamoja awapikie ili wakusanye pesa za kufanya maombolezi. Alihitaji watu wenye wanamjua vizuri washiriki na yeye wakati wake wa nini? Wa shida. Na hiyo ni one jukumu tunafaa kuwa tunajua, tunafaa kufanyiana mmoja kwa nini? Kwa mwingine. Adversity si kitu mtu anafanyanga nini? Anachagua, inakupatanga, inakupata kighafla, inapata yeyote, uwe tajiri usiwe tajiri, uwe na afya usiwe na afya, unaweza jipata kuna adversity inatendeka nini kwa maisha yako. Na kama tunajuana na wewe, tutakuwa wa kwanza kukimbia kusaidia mahali tunaweza. Are we together? When we lost our father-in-law, I really got challenged. Wakati sisi watoto tuliitwa na daktari, twende tukapatiwe ile habari. Dada zangu wanashiriki kanisa la PCA, walipiga kanisa kwenye huwa wanafanya ushirika. And do you know what? Wakati sisi watoto tulikuwa tunafika Na like three elders wa hiyo church. Tukipata habari walikuwa hapo na nini na sisi, wanatushikilia sisi, tunalia, wanatushika, tunaomba, wanalia na sisi, kisha wanafanya ni kama kampangilio. Nao tukishalia tutaenda wapi? Twende kwa ofisi. Tukishalia tutafanya nini? Tupange kutoa mwili hapa tupeleke nini? Sisi tulikuwa so weak. Kuna mtu alikuwa anafikiria. Everybody was only crying. Why is my father gone? Yani hata kama alikuwa mgonjwa, hiyo hisia lazima uguzwe nini? Uguzwe sana. But there were people who are stronger than us. Wenye walisimamisha miguu yetu, wakatusaidia kupata mwelekeo na mipangilio ikafanya nini? Ikaanza. Hebu nikuulize, wewe kama wewe ushirikiani na sisi vizuri, tukujue vizuri, kitu kama hiyo ikitokea hata utaogopa kutuambia, si ndio? Na kama ushirikiani vizuri, pastor peke yake ndio ataku todo ashirika othe ni a pastor oru nega ni au. Imagine kama nitakuwa Nakuru hiyo siku, unajua nitakuja siku ya tatu. Lakini tukiwa tumeshikana sisi wote na tunajuana, tutakuwa na watu wanakimbia wakati kuna janga katika nini? Katika maisha yako. We need people in time of adversity. Adversity hutokea. Unaweza kutoka kwako Jane, uliwacha mambo iko sawa, lakini shetani ni mbaya. Unasikia nyumba ilishika moto. You need people to come and help you. Si ndio? You need people to help you when you are sick. You need people to help you when you have an accident. You need people to help you when you lose your things. Because mambo hututendekea, sisi ni binadamu kama wale wengine. Ni ukweli? Kitu ya nne, niko karibu kumaliza. Kitu ya nne, ya tano, iko katika kitabu cha Acts chapter 12 verse 12. Acts chapter 12 verse 12. Katika kitabu cha Acts 12 12 12 12 12 12 inasema, when he realized this, he went to the house of Mary, the mother of John, whose other name was Mark, where many were gathered together and were praying. Number 5, you need people to intercede for you when you cannot intercede for yourself. Kuna wakati tunajipatanga mahali niko siwezi omba, ni kama niko katika gereza, ni kama nimefungiwa mahali fulani. Na haya maandiko tunasoma ilikuwa kuhusu Peter, na maandiko yanasema Peter alishikwa akafungiwa nini? Korokoro. Na wakati alifungiwa, malaika akakuja usiku akamfungua, akamuonyesha njia. Alipojua ako wapi, pia yeye hakuenda kwa watu wao, alienda moja kwa moja mpaka katika nyumba tunaita nyumba ya kina John Mark. Ni nini ilikuwa inatendeka pale? Maandiko yanasema waaminio walikuwa wamekusanyika pale wakiomba. Walikuwa wanaomba kwa nini? Kwa sababu Peter ako korokoroni, na hata kama anataka kuomba, labda hana nguvu na uwezo wa kufanya nini? Wa kujiombea. Lakini thank God, bado mbingu ilikuwa ikisikia jina lake likitajwa. Bado Mungu alisikia ya kwamba kuna shida imemshika Bwana Peter. Maandiko yanasema akatuma malaika wakakuja wakamfungua. So kuna wakati utajipata uko katika hali kuomba ni nini? Ni ngumu, lakini wenye wanakujua wataweza kuomba na wewe, wenye wanakuelewa wataweza kukuombea, na hilo jambo halitakushinda. Utaibuka mshindi na utatoka katika lile janga na utaendelea na maisha. Kuna watu huwa wanauliza, why is it that mtu anaitwa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego hawakupata janga wakati mmoja? Kwa sababu maandiko yanasemanga Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa kwa moto wakati wao. Mnajuanga hivyo? Na walikuwa one group, walitupwa kwa moto wakati wao. Ni nini ilikuwa inaendelea na Danieli? Danieli was a prayerful man. So what was he doing? He was praying for his brothers. Alikuwa anaombea Shadrach, Abednego na nani? Na Meshach. Na kwa hivyo badala ya moto iwachome, Mafisi watu wa Kenya, hata kuliwa na simba, si ndio? Wakamuombea akawa na mattress ya kulalia. Kisha asubuhi mfalme akaamuka kuja kumwambia kuja. Mimi sikulala, mwenye hakulala ni mtu anaitwa mfalme mwenye alifanya. Unaona nguvu ya maombi? Adui yake ndio anakaa kikesha, na wewe unalala starehe katikati ya wenye wanaweza kukurarua. So what am I talking about? When we know, do you know, I came to realize kuna watu hata wanajipatanga katika shida, ni mgonjwa ako kwa nyumba, lakini hata hawezi piga simu, niombeeni. Why? Because you don't trust us. Ni ukweli, you don't trust us. That is why you can go through kaugonjwa, unalala kwa hospitali, unakaa wiki mzima kwa nyumba na hauna mtu wa ushirika huu ulipigia kasimu ukasema nifanye nini, niombeeni, na uko katika janga. What kind of brotherhood is that? Maombi, kwani tunalipa pesa ngapi kuomba? Kama mimi kwanza ukiniita niombe, si ni kama kukula mchele na unakataa kuniita because you don't trust me. Are we together? We need to have connection and brotherhood yenye tutakuwa tukishughulikiana moja kwa mwingi. Ya mwisho, you can bear one another. In the book of Luke chapter 11 verse 5. Verse 5 and 6 and 8. Hiyo ndio tutasoma. In the book of Luke chapter 5. Chapter 5, nimesema chapter what? Chapter 11, yes. Luke chapter 11. Luke chapter 11 inasema, verse 5 inasema, and he said to them, which of you who has a friend will go to him at midnight and say to him, friend, lend me 3 loaves. Alafu mstari wa sita, oh, ya mstari wa sita unasema, for a friend of mine has arrived on a journey and I have nothing to set before him. Verse 9 inasema, and tell you, ask and it. What? Nimesema verse 9. Inafaa, oh. Yeah, inafaa kuwa verse 8. I tell you, though he will not get up and give him anything because he is his friend, yet because of his importunity, he will rise and give him whatever he needs. Bwana asifiwe. Now, sasa huyu ni mtu amepata wageni saa 6 ya usiku na hakuna kitu kwa nyumba. Hakuna kitu kwa nini? Sasa ni nini inakuja kwa akili yake haraka? Who is my closest friend? Ni Mama Ian. Ninatoka usiku na tochi. Mama Ian, tafadhali nakuhitaji. Nataka tu mikate 5. Niende nikaandalia wageni wangu sababu wamekuja ghafla na sina kitu ya kufanya nini? Ya kuwapatia. Alafu maandiko yanasema hapo mwisho, hata kama huyu hataamuka sababu ni rafiki yake, ataamuka kwa vile huyu ameweka bidii sana kwenda kufanya nini? Kumtafuta. Na sio mikate 5 atampatia, atamwambia ni nini kile unahitaji kwenda kulisha nini wageni wako, na atamwambia chukua chochote unafanya nini unahitaji. So.